Hatima yetu katika majira. Mhubiri 3 tusome. Hatima yetu katika majira. Mhubiri 3, tufungue wote Biblia tufike hapo. Mhubiri 3 mstari wa kwanza hadi wa 9 tutasoma. Naomba mtu mmoja akae na mic tusome. Mhubiri 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Kama tumefika, mimi nikisoma nataka tusome wote. Haleluya. Tusome na yule mwenye mic, soma pamoja na mimi. Asema kwa habari ya somo letu ni hatima yetu katika majira. Kila jambo kuna majira yake. Sawa? Alafu wewe utasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mimi nitasoma moja na wewe utasoma moja. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa watumishi? Nataka kujua ambao hamji na Biblia au Biblia zenu zinasoma Kiyunani. Tafuta tafsiri hii ya Biblia. Haleluya. Kila jambo kwa majira yake, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kupanda. Sasa mimi na wazidi siwaelewi. Soma, nataka tusome. Naweza kuna wengine hatupo hapa. Kwa kusoma najua tupo pamoja. Tunarudia. Haleluya. Soma tu kwa sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila jambo na majira yake. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kupanda, wakati wa kuua, wakati wa kubomoa, wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza, wakati wa kutupa mawe, wakati wa kukumbatia, wakati wa kukumbatia, wakati wa kutafuta, wakati wa kuweka, wakati wa kurarua, wakati wa kunyamaza, wakati wa kupenda, wakati wa vita, wakati wa vita, wakati wa vita, wakati wa vita. Haleluya. Wakati wa vita, vita ni vita. Vita ni vita mura. Haleluya. Wakati wa amani ni wakati wa amani. Wakati wa vita ni vita. Yaani wakati wa vita ukileta kasura ka amani unakwenda. Sawa? Mstari wa 9 nasoma mimi na kuuliza wewe. Je, mtendaji, unayo faida gani katika yale unayojishughulisha nayo? Huu ndio mstari wetu wa kukumbuka. Turudie tena pamoja. 1, 2, 3. Je, mtendaji, unayo faida gani katika yale unayojishughulisha nayo? Kuna alama ya kuuliza hapo, ziko mbili. Tuanze kabisa. Je, kwa ajili ya msisitizo. Je, hebu tuweke msisitizo kabisa. Je, mtendaji, unayo faida gani katika yale unayojishughulisha nayo? Si mstari wa kukumbuka. Nataka tuukumbuke huu mstari. Yaani tukitoka hapa ukiwa nyumbani unajiuliza, je, ninao faida gani? Mimi sina faida. Mimi wakufa tu. Mimi si, yaani ninao faida gani? Mtendaji, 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 mtendaji. Haleluya. Sio mtendaji wa kijiji, nazungumza na mtendaji wa neno la Mungu, nazungumza na mtendaji, mtumishi wa Mungu ambaye ana nyakati, ambaye ana majira, ambaye Mungu amempa nafasi kutumika na akampa nyakati na akampa majira ya kutumika. Akasema haya ni majira ya baridi, haya ni majira ya joto. Akasema haya ni majira ya amani, haya ni majira ya furaha, haya ni majira ya vita. Lakini akamwambia na silaha hizi hapa, haya ni majira ya vita, inua silaha. Haya ni majira ya amani, tukuze Bwana. Oh, yeah. Haleluya. Kwenye amani pambio inaimbika.
Mwema, fadhili zake za milele, kwa sababu ametutendea. Mpanda farasi na nini, anasema tuimbe kwa sababu ni wakati wa amani. Wakati wa vita ulikuwa ni wakati wa vita. Biblia inasema kanisa lilipokuwa ng'ambo ya mito ya Babeli, wakaambiwa hebu tuimbieni zile nyimbo zenu za Sayuni, zile mlizokuwa mnaimba pale mkavunja na simenti, mkavunja na tiles, hebu tuimbieni. Tuimba. Sasa imbeni, wamekufunga kasero pale. Imbeni kale zile nyimbo zenu. Imbeni hapa. Sasa wataimba kwa sababu yuko chini ya mamlaka, hata mimi nitaimba. Lakini nitakuwa amejaa mema, Yesu amejaa mema. Yaani nyimbo na kilio havifanani. Kwa sababu sio wakati wake. Kwa kila jambo kwa majira. Kama ni wakati wa kumsifu Mungu, acheni mzaa watu wa sifa. Kama ni wakati wa kumtukuza Mungu, kanisa acheni mzaa. Kama ni wakati wa kuhubiri injili vijana, acheni mzaa. Isaac mwenyekiti, katibu. Nakupenda lakini wewe ni CGO. Huu ni wakati wa kuhubiri injili. Na mmeitwa kuhubiri injili. Usio wakati mwingine. Utafika wakati injili haitakiwi wala haihitajiki. Haleluya. Ndipo sana anauliza swali. Anasema, je, mtendaji, unayo faida gani katika yale unayojishughulisha nayo? Tunaweza tukarudia mstari pamoja. Mhubiri 3 mstari wa 9. Nao unasema, je, mtendaji, unayo faida gani katika yale unayojishughulisha nayo? Turudie tena. Je, mtendaji, unayo faida gani katika yale unayojishughulisha nayo? Weka mkono wako kifuani. Je, mtendaji, unayo faida gani katika yale unayojishughulisha nayo? Turudie tena kwa nguvu. Je, mtendaji, unayo faida gani katika yale unayojishughulisha nayo? Ili swali ondoka nalo. Afuamini ni Bwana anasema. Anasema kuna njia tunaziendea. Anasema katika Mithali, anasema mbele ya macho yetu tunaona ni njia nini? Ni nzuri. Anasema kila njia mbele kwenye macho ya mtu anaona ni njia nini? Iliyo njema. Lakini mbele ni ina njia na nini?
Upotevu,
Andiko linasemaje sije?
upotevu
Kila njia ya mtu machoni nini?
ni sawa.
Kila njia ni sawa machoni, lakini
Ni njia iendayo upotevuni,
mwisho ni njia za nini?
upotevuni.
Nataka hilo. Sawa? Sio njia moja. Kwa njia unayoiendea ni moja. Sawa? Ai, maamuzi uliyoamua ni mamoja. Unaiendea, unaamini njia ni sawa. Unaambiwa hapana, huko hatuendi huko. Hiyo njia hapana, hiyo njia hapana. Unaenda kwa sababu ni njema machoni pa mtu mwenyewe. Lakini Bwana anayetazama zile njia anajua kabisa ni njia mbele. Kuna njia za nini? Za mauti, sio njia moja ya mauti. Mbele ile njia itapasuka, itaachia njia za mauti. Inawezekana kuna kamauti kadogo umekaona, unahisi katakuwa ni yako hapo. Sikiliza, kule mbele kuna njia za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima ujue mtendaji, unapotenda katika nyakati ambazo Bwana amekupa, jua unayoyafanya yanaenda kuzaa nini. Somo linasema hatima yetu katika majira, majira tuliyopewa, nyakati tulizopewa kuishi katika utumishi ambao Bwana ametupa, yale tunayoyafanya yana kusudi gani mbele za Bwana? Je, mtendaji, unayo faida gani katika yale unayoshughulika nayo? Uko busy na yale unayoshughulika nayo, unayo faida gani? Wana wa Asaf tunamwimbia Bwana, sema amen. Bendi tunamwimbia Bwana, sema amen. Wainjilisti tunahubiri injili, sema amna. Kama upo unahubiri injili, sema amina. Wainjilisti mnahubiri injili, sema amina. Mbona useme amna?
Sababu bado kweli hujahubiri, utadanganya tu kwa madhabahu. Walimu tunafundisha kama Mafarisayo, sema amina. Farisayo anafundisha lakini hatendi. Sawa? Kwa walimu tuwe makini. Haleluya. Mwalimu unaweza ukageuka kuwa nini? Farisayo. Farisayo anafundisha na kuwatisha watu mzigo mzito ambao yeye hawezi kuugusa hata kwa nini? Kwa kidole. Ndipo Mungu anatuuliza, je, walimu mnaofundisha, je, mambo mnayoyatenda kufundisha kwenu kuna faida gani? Haleluya. Lazima tuwe na ujasiri wa kusimama na kusema mimi kufundisha kuna faida hii. Umenipa watoto niwafundishe. Walimu watoto mpo hapa, sema amen. Afu unamwambia Bwana, tazama watoto jinsi walivyo na nidhamu, jinsi wanavyotulia kwenye ibada, wanajua kumsifu Mungu, wanajua mistari ya moyo, wanajua Biblia, wanajua nidhamu. Walikuja kanisani hawana nidhamu hata ya kiroho, lakini tazama Bwana, umenipa watoto ndani ya miezi 6, unawaona. Hayo ndio mambo Paulo alikuwa anajivunia nayo. Haleluya. Maana yake kufundisha kwake, kuhubiri kwake injili kulikuwa kuna faida, na wewe ualimu wako unatakiwa uwe na faida. Uinjilisti wako lazima unatakiwa uwe faida. Tunakuita evangelist, lazima uwe na faida. Haleluya. Na sasa tunazungumza habari ya majira na nyakati, hatima yetu katika majira. Bwana Yesu asifiwe. Andiko letu la kukumbuka hatutalisahau. Ni muhimu kwa kila mwamini kuyajua majira na nyakati. Nikasoma majira ambayo mhubiri anazungumza hapa. Haleluya. Leo sitapata nafasi ya kuyafafanua. Lakini anazungumza vitu, anasema kila jambo kuna majira yake. Haleluya. Anasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa maana yake usiogope. Nataka nikwambie usiogope. Kila jambo lina majira yake. Lakini hajaishia hapo, anasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nilimbaga wimbo mmoja anasema, ewe dada usilie, ewe kaka utulie, kumbe ndoa ni mpango, mpango kamili wa Bwana. Na tuimbe pamoja. Ewe dada usilie, ewe kaka utulie, kumbe ndoa ni mpango, mpango kamili wa Bwana. Wadada wengi wanalialia, mimi umri unaenda, hivi nitaolewa kweli? Akijiangalia sijui anaonaga vipi? Haleluya. Dada, hebu nipe tano kwa mbali. Dada huyu hapa, wewe si umeolewa siku za karibuni? Wewe uliogeuka nyuma. Nipe tano. Sema tu high five. Samuel, nani? Emmanuel. Shikamoo brother. Shikamoo. Unajua heshima yani. Shikamoo kule kwa wazee kwetu Uchagani. Mtu yote mwenye hela kule unasalimiwa. Sio wewe, ni hiyo hela inasalimiwa. Shikamoo mkuu. Sio kwamba mkuu, ni hiyo hela ina. Una hela hata uwe na mvi, unaweza ukapitwa tu sawa. Kwa hiyo nimekusalimia kwa sababu uko vizuri. Haleluya. Walionielewa wanaelewa. Dada uko vizuri. Sawa, ni mpango. Haleluya. Yaani ndoa ni nini? Yaani zile sarakasi zile Emmanuel ulikuwa unapiga hapa, unapiga sarakasi unabinukia huku unaenda huku unarudia hapa, dada ile kile. Saa nyingine ulikuwa unalia mwenyewe, yaani mimi sina bahati mbaya, hauna bahati mbaya, ni mpango wa nani? Ni wa Bwana, ulikuwa hujafika tu wakati wake. Na wakati umefika. Haleluya. Huyu ni mdogo wangu, nataka wakati umefika. So umeona alivyopendeza? Hajapendeza, hajapendeza sasa. Mimi nisimsalimie Emmanuel basi. Nichukue salamu yangu. Nimekusalimia sio kwa sababu una hela, yaani kwa sababu wife yuko vizuri. Inaonyesha nyumbani hamna stress, ameingia kwenye mpango kamili wa Mungu. Haleluya. Nataka nikwambie, unaweza kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya makalio yako makubwa, lakini ukaingia kwenye ndoa ukapukutika, ukarudi unatembea fiu fiu fiu. Kwa nini? Umeenda kukutana na ulichokuwa unakitafuta. Kwa sababu uliingia kwenye ndoa kwa sababu una makalio. Uliingia kwenye ndoa kwa sababu una baby face fulani hivi. Nisikilize. Siigizi, naelewa.
Ambao unauza. Kwa nini? Ukuingia kwa mpango wa Bwana, uliziwahi nyakati. Haleluya. Wangapi wananipenda tu? Na wangapi wanapenda neno la Bwana? Oh! Sema ni tamu. Ni tamu. Napokea. Napokea. Niko tayari kugeuka, napokea. Potelea mbali, napokea. Acha nitelewe. Miaka 30 kitu gani? Kama mpango wa Bwana upo, upo. Anasema kama ipo ipo tu. Oh, kama ipo ipo ipo. Unawapendaga wauni saa nyingine. Wauni sasa kama ipo ipo. Unaniambia nini? Unanibabaisha nini? Kama ipo ipo. Fresh fresh. Yaani kama unanipotezea nipotezee. Riziki kama ipo ipo. Ndoa kama ipo ipo. Ni nyakati tu. Sikiliza, kubarikiwa kama kupo kupo. Kuinuka kama kupo kupo. Acha kwenda kwa waganga. Kuna watu wanatafuta utajiri hadi kwa waganga. Tusachiane hapa. Hapa, haleluya. Si umeacha ofisini. Haleluya. Hey. Kuna watu huko wanatafuta kibali huko ofisini, anajipendekeza tu kwa bosi, akaokoka. Hey. Sisi tunafanya kazi tunaona. Akija hapa, amejaa unatudanganya. Labda kama Joseph ndo kajaa neema, sio Joseph huyu. Nimebarikiwa, umebarikiwa wapi? Hujabarikiwa, umejirahisisha. Sawa? Subiri nyakati. Sasa kuna kanuni ya kusubiri nyakati. Usiseme ninasubiri, mbona sio, inaweza kuwa ndo tatizo. Kaa kwenye mpango wa Mungu. Unaweza kuwa ufanikiwi kwa nini? Unasubiri nyakati lakini kwenye wrong track. Kaa kwenye njia sahihi, usiyumbe. Sasa hivi tuko na mtaalamu pale, Steve. Usijali. Tafute Emmanuel ana uzoefu wa kutosha. Sawa? Yaani kaa kwenye nini? Ukicheza shetani anapita na wewe. Kwa nini? Wakati wa kusudi la Bwana ndipo mawimbi makali hutokea. Ndipo gharika huja. Lakini Bwana akatupa andiko, anasema hivi, wakati wa vita, vita. Shida hujui kama uko kwenye vita. Kama Mungu wako mwambie Bwana, kwa nini? Kwa nini chumbiwe mara ya pili na kuachika? Mwambie Bwana nakataa. Kwa jina la Yesu nakataa. Kwa kama yani kwa binti wa maombi sema nakataa hii hali. Omba usiku na mchana, mimi nakataa. Nasimama kwenye hilo anga lililozuia upavu wangu. Nasimama hapo. Nasimama hapo. Sasa umesimama siku moja, siku mbili, siku tatu huko kule. Unaanza kuangalia angalia bahati yako. Sasa ueleweki. Kama unaenda kuangalia bahati yako toka nenda kaangalie nini? Kama unataka mpango wa Mungu, tulia, sema Bwana, najua ni kusudi lako, najua ni kusudi lako, najua ni kusudi lako. Lakini fika wakati sema Bwana, nitakutumikia, najua mengine utafanya, sitaisumbukia kesho. Kesho ni pamoja na kufikiria kwamba utaolewa, utakuwa na watoto wazuri. Nani kakwambia utaolewa? Nani kakwambia utakuwa na watoto wazuri? Watu wanaolewa hawana watoto. Sawa? Watoto wazuri definition yake ni ipi? Nyumba nzuri ni ipi definition yake? Yaani tafsiri ya nyumba nzuri, mke mzuri ni ipi? Inatoka kwa Bwana mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima tusijue nyakati, lazima tuyajue majira. Kwa hata katika kupambana, najua hapa kuna wababa mmepambana sana, lakini sasa hivi kuna nuru imeanza kuonekana. We kaa hapo na Bwana. Kaa tu na Bwana. Kaa na Bwana. Najua kuna wamama mmepambana na mmepambana kwenye ndoa zenu. Sawa? Najua wababa si wakorofi. Eh? Wababa si wakorofi saa nyingine. Na ule mfumo wetu dume ule. Nishasema usijali, omba tu. Mwambie Bwana lainisha kinywa cha mume wangu. Haya ndio haya maombi yako. Kuna siku anasema hivi hebu tupange. So nishasema. Hebu tufikirie ule mpango. Hivi una wazo gani mke wangu? Sikiliza, kuna wakati mshahara utakuja mezani, usiwe na wasiwasi. Sasa kaa katika mpango wa nani? Wa Bwana. Sio unaanza kumfunulia maneno ya kanga. Nilijua.
Kwa kweli nimekuja kujua. Mwambie kweli muyaone. Niliambiwa ulimwengu sijui ni nini. Na wewe wakati baba unaombewa kuwa makini. Nataka nikwambie. Mimi nikwambie kabisa. Kuna mshirika mmoja wa kwangu nataka nimuombee, ana changamoto ya mume wake. Sio mshirika, mtu tu, nataka maombi. Nikamuuliza, mume wako ana shida? Anasema mume wangu kwa kweli huko nje anatoka sijui, lakini anatoka nje na nini. Nikamwambia mimi naomba, lakini si nimefunga ndoa ya kanisa. Mwambia kuna mambo mawili. Bwana anaenda kumaliza hili tatizo kwa njia mbili. Moja, anahakikisha mume wako anaacha na anarudi nyumbani. Sawa eh? Hakikisha tu unakuwa na nyama ya nini? Ile nini? Umpe nyama ya nini? Ya ulimi. Maana kinywa chako kiwe laini. Haleluya. Usiende buchani ukaenda kununua manyama. Sawa eh? Haleluya. Kuwa na subira. Kaambia utaweza kuwa na subira kuvumilia. Lakini majibu mengine ni haya. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kufanya nini? Kutenganisha. Na mmekula kiapo kinasema tutatenganishwa na kifo. Haleluya. Sasa kama wewe mwanamke, wewe mwanaume umezoea kumuonea mwanamke hapa ndani, nakupa taarifa mbaya. Alafu kamke kako unaona ni kanyonge, afu kana maombi sana. Kuwa makini, nakupa taarifa mbaya kwa sababu hii jibu la pili linaweza likatokea kwako. Unataka kusikia? Biblia inasemaje? Anasema mlikula kiapo, kitachotenganisha ni nini? Ni mauti. Nikamwambia sikiliza mama, tukiomba kuna uwezekano basi. Kwa sababu sisi haujathibitika, haturuhusiwi kuachika, na wewe bado binti mdogo. Maana yake kuna uwezekano ili wewe uendelee na maisha, yule baba anaweza akaondoka. Akasema ambia ndio, nataka kuambia kuna wababa tunakufa vifo vya ajabu na vya ghafla ghafla, ni kwa sababu tunaonea wamama. Na hawawezi kutoka kwenda kuolewa na mtu mwingine kwa sababu upo. Afu upo umezuia nafasi ya mtu mwingine ambaye anaweza kumtreat vizuri. Tuwatreat wake zetu vizuri. Usimuone kwa sababu ni mdogo. Akiomba vizuri, maombi yakifika, kuna mambo mawili, utabadilika au utaondoka upishe hiyo nafasi. Kwa sababu hiyo nafasi ni ya umilele. Huo ni ufunuo, utake usitake ni kweli. Sasa bado mbichi. Wewe ni mzinzi, mpe talaka. Hatutoagi talaka kanisani, sio? Unaendelea kumtesa. Anaomba, maombi yake akifika kitini mwa Bwana, anaangalia, nimchukue huyu mama au nimchukue huyu baba? Anasema huyu mama anafanyaga usafi kanisani. Huyu mama ni faraja kwa kanisa. Huyu mama ni mkarimu. Huyu mama ni, anasema ngoja huyu baba tumpumzishe. Alafu anachipuka hapa mtumishi wa Bwana hapa, anajitwalia. Haleluya. Hapo kamama kanaanza kutabasamu. Kamama kanaanza kupata shavu. Raha, anasema raha. Raha. Sema raha. Kwenye ndoa kuna raha. Usione vishavu vya wamama hapa, kuna raha. Sasa baba kuwa makini. Ambao mke wako ana vidimpo visivyo vya kawaida. Ana uso wa huzuni huzuni tu. Haujui majira ya Bwana. Bwana amekupa mke mwema na kwa majira na nyakati yake ili akukamilishe. Mtumikie Mungu. Kusudi la Mungu kutupa wake ni kutukamilisha katika huduma, sio kutukamilisha katika kufua nguo. Sawa? Wamama mnatufulia nguo, Mungu awabariki. Mnatupikia, Mungu awabariki. Sema amina. Yaani mnafanya zaidi, lakini yote mnayofanya ili sisi tufanye tuishi katika kusudi la nani? La Bwana katika nyakati hizi. Kwa usimzuie yule mama kukusaidia wewe kuishi majira na nyakati hizi kwa kusudi la nani? La Bwana. Nimesema hapo kwenye ndoa. Sababu ndoa zikiwa hoi ndani ya kanisa, kanisa linakuwa hoi. Nisikie sauti za wamama wakisema amina. Nisikie sauti za wababa wakisema amna. Nisikie sauti za wababa tukisema amina na sisi. Sasa wababa tena amina. Mtunze msaidizi wako. Sio msaidizi wa kufua nguo. Sio msaidizi wa kukupikia.
Ni msaidizi katika utumishi katika shamba la nani? Akasema na tumfanyie Adamu msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa nini? Kwani Adamu alipewa kazi gani pale Edeni ya kwenda kusaidiwa? Akasema utalilima na kulitunza ili. Alikuwa anaenda kumsaidia kuhakikisha shamba linalimwa na kutunzwa, na ndio ilikuwa kazi wakati ule. Kipindi kile kulikuwa hakuna kuhubiri injili, mwelewe. Haleluya. Lakini sasa kuna kuhubiri injili. Kwa ukiingia kwenye ndoa, hakikisha baba unamsaidia kukaa katika kusudi la nini? Kwa nyakati hizi ndipo tutaiona hatima iliyo njema katika ndoa. Nazungumza habari ya hatima yetu katika majira. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeendelea sana, pamekuwaje sijui hapa na nusu namaliza. Anasema kesho ipo mikononi mwa Bwana. Wakati natafakari nasema kesho iko mikononi mwa Bwana. Haleluya. Hata sisi tunasema hivyo. Wangapi wanajua kesho? Kesho kesho saa mbili. Kesho saa mbili utakuwa wapi? Tuna mipango, kesho saa mbili nitaenda sijui wapi, nitarudi wapi, nitaenda pale. Sio? Umeelewa? Lakini hatima ya Bwana. Jana nilipanga ratiba. Nikasema asubuhi nitawahi nitaenda kwenye kikao. Silitokea dharura, asubuhi nimefika saa 8 kwenye kikao. Nikagundua kweli kesho iko mikononi mwa Bwana. Haleluya. Amen. Lakini nikasema hivi, katika imani Mungu ametupa neema ya kuijua hatima yetu kwa kuishi vyema leo. Haleluya. Ungefurahi Bwana kwamba sasa hiyo kesho, hiyo hatima yetu, haleluya, yani kesho yetu ni kweli ni giza, iko mikononi mwa nini? Mwa Bwana, anajua. Haleluya. Lakini jambo moja nataka nikuhakikishie, kwa imani Mungu ametupa uwezo wa kuijua hatima yetu ya kesho leo. Binti, hatima yako ya kesho unaweza ukaijua leo. Haleluya. Baba mwenye familia, hatima ya familia yako kesho unaweza ukaijua. Mama mwenye ndoa yake mjini, hatima ya ndoa yako unaweza ukaijua leo. Hatima ya ndoa yako kesho unaweza ukaijua. Ubinti wako ukiuishia vizuri katika Kristo, hatima yako kesho ni njema. Ujana wako leo unaweza ukauishi vyema kwa hatima yako ya nini?